Ni shambulio ambalo kila Mkenya anafahamu. Tukio ambalo lilitetemesha kila mwananchi lilipogonga vichwa vya habari ulimwenguni. Tukio hilo lilimfanya Joash Calvin Omondi kubuni filamu na kumwangazia mpiga picha Joseph Mathenge aliyesifika kwa picha alizopiga katika duka hilo la Westgate.
Nilikuwa na hamu ya kutafuta wapiga picha wenye si professional, wanatumia mtandao hasa wa Instagram kutupa picha kadhaa wa kadha ya Nairobi. Na nilipokuwa nikizidi kuwafuata ilikuwa ngumu sana kuwakalisha chini na kuongelesha. Lakini nilipokaa chini na yeye nikafanya interview na yeye, niliamua ya kwamba filamu hii itakuwa juu ya story ya Joseph hasa. Niliona ni muhimu sana kufanya isimame kipekee.
Joseph Mathenge alimsaidia sana katika filamu yake.
Alinipa huru wa kutumia mapicha yake bila malipo, na baadaye nikaweza kufanya filamu inaitwa Images of Terror kuhusu tukio cha kigaidi cha Westgate.
Bidii yake haikuambulia patupu, kwani filamu hii ilitambulika sana hasa na washikadau wa sekta ya filamu kutoka Marekani.
Nilikuwa nataka kujiunga na chuo cha filamu kinachoitwa University of Southern California School of Cinematic Arts. Profesa fulani anayeitwa Richard Burton aliona filamu yangu ikampendeza sana, akaniweka nikuwe namba moja niweze kujoin hilo shule.
Chuo hiki kimebobea sana hasa katika sekta ya filamu na kimeweza kufunza watu mashuhuri sana kama vile Forest Whitaker.
Hakuna scholarship za wasanii. Scholarship sana sana utazipata zinaendea watu wanaofanya sekta za kisayansi ama hesabu ama engineering na sekta kama hizo, lakini ni kama dunia haizingatii sana wasanii.
Kulingana na Joash, angependa sana kufunza watu ambao wanapenda filamu.
Ningependa sana kujielimisha hasa mambo ya kiteknolojia ambayo yanahusu mambo ya filamu, ili nikirudi wale ambao hawawezi kujifadhili ili waweze kupata masomo kama hayo, niweze kuwafunza ili waweze kujieleza wao wenyewe.
Matumaini yake ni kupata ufadhili ili aweze kueleza hadithi nyingi kupitia filamu.
Yeyote ambaye anaona anaweza kunipa usaidizi katika kulipa school fees, ninge appreciate sana, kwa sababu ukinisaidia mimi hautakuwa unanisaidia mimi mwenyewe, kwa sababu niko na intention ya kurudi na kutrain wengine wanaotaka kufanya kazi kama yangu.
Joash anawakilisha vijana wengi ambao wana vipawa vinavyoweza kubadilisha mustakabali wao endapo wangevitumia barabara. Ruth Munyi, QTV, makala ya sanaa.